Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto. Radio Citizen 106.7 FM. Mambo Mseto.
Right, mtu wangu, Mambo Mseto round ya tatu na ya mwisho, mzazi Willy M Tuva pamoja na DJ Flash. Willy Paul is in the house. Big up sana, shout outs kwako ambao unatuma tweets, yani ma SMS mazee kibao yanafika hapa. Big up. Kama unavyojua ni kwamba tunachokifanya ni kwamba kuna kazi mpya kabisa ambayo ameitoa Willy Paul inaitwa Hukuniacha. Hiyo ndio ngoma yake mpya ambayo DJ Flash yake hapo standby tayari kabisa, kwa sababu tutakuwa tunadondoka nayo muda sio mrefu. Na kutokana na hii ngoma yake mpya, Willy Paul amejibu maswali ya watu wengi sana ambao walikuwa wanajiuliza. Na awali Willy Paul aliweza kutoa majibu ya maswali ambayo yalikuwa yameulizwa kupitia kwenye mtandao. Natumai kwamba umeweza kuridhika, umeweza kupata majibu sahihi ambayo labda ulikuwa unayahitaji. Sasa hivi pia ni wakati wa Willy Paul kuweza kupatia zawadi, ambapo Willy Paul katika wimbo wako Hukuniacha kuna mistari ambayo umeimba. Hebu tukumbushe.
Ni okay. Kama chuki ungekuwa ni bidhaa ama niimbe tu.
Imba hiyo part alafu wamalizie hiyo part, eh?
Kama chuki ungekuwa ni bidhaa.
Kitu gani ambacho kinafuata katika huo wimbo? Unaweza ukatoa jibu ili uweze kushinda kopi. Kuna kopi ungependa kupatia watu wangapi?
Tupe wangapi hivi? Watano, wa sita, wanane, wangapi?
We take the higher side, the higher number. The highest number ni 8 umetaja. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba katika watu wa kwanza ambao watapata jibu sahihi wa 8 tutakuwa tunawapatia nafasi ya kujishindia. Kwa hivyo ingia kwenye Facebook fan page yangu, search Mzazi Willy M Tuva. Search Mzazi Willy M Tuva fan page ambayo iko na zaidi ya watu 200,000 na zaidi ya 230,000. Hiyo ndio the correct one. Unaweza ukalike, utapata na hilo swali hapo ambapo nimekwambia win a copy of Willy Paul's Hukuniacha video, ambapo unatakiwa kumalizia hiyo mistari ambayo ameimba alafu akaachia kati. Anaposema kwamba kama chuki ingekuwa ni bidhaa, maneno gani ambayo yanafuata? Tupatie jibu sahihi na saa hii hii tutakuwa tunapatia mtu mmoja ushindi. Ningependa uchukue nafasi kuweza kuitambulisha kazi yako ya Hukuniacha.
Hukuniacha mwadhara hata humu madhare. Alright, tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Hukuniacha mwadhara hata humu madhare mpaka kule Kampala. Hukuniacha rabana we. DJ Flash, take it away.
Nilikuwa nimeuliza swali ambalo linasemaje Willy Paul? Wakumbushe swali linasemaje katika hiyo lyrics ambazo tumeuliza?
Kama chuki ungekuwa ni bidhaa.
Kitu gani ambacho kinafuata? Jibu sahihi ni gani? Hebu tuambie jibu sahihi inakwenda, hebu imba kabisa incomplete, yani kiukamilifu.
Kama chuki ungekuwa ni bidhaa, wengi wangefaulu kwangu. Kama chuki ungekuwa ni bidhaa, wengi wangefaulu kwangu. Wengi wangefaulu kwangu.
Alright, wengi wangefaulu kwangu.
Yeah.
Wapo watu kadhaa ambao wamefaulu kutoa jibu sahihi na wakaacha contacts. Mmoja ambaye ameacha contacts hapo ni Prince Vince Vini Vincent, ambaye pia ameacha details zake hapo. Natumai kwamba utaweza kumpigia na kumpatia. Mshindi mwingine tena ni Manucho Sambu ambaye pia ametoa jibu sahihi. Alafu pia kuna Bruce Kilaini pia ameweza kutoa jibu sahihi na kuacha details. Kwa hiyo ambao umeacha details zako hapo mapema na umejibu jibu sahihi, bila shaka nitaweza kumpatia jina lako sahihi kwa Willy Paul ambaye atakupatia, atahakikisha kwamba unapata copy yako. So unamalizia kwa kuambiaje mafans?
Wapatie Mungu life yao yani.
Wapatie Mungu life yao.
Yeah.
Ukimaanisha?
Nikimaanisha mtumikie Mwenyezi Mungu.
Alright, so hilo ndio neno lake Willy Paul la mwisho kabisa. Thank you so much kwa kutusikiliza muda wote ambao umetusikiliza. Mzazi Willy M Tuva pamoja na DJ Flash, muda wako ambao umetumia kutusikiliza, muda wako ambao umetumia pia kuchangia kwenye tweets, SMS na vitu kama hivyo. Nasema ni shukran sana. Tunapatana kwenye Mseto East Africa Citizen TV kwa uhondo zaidi.
Mambo Mseto.